Hata nikikulipa ni appreciation. So na feel tu ili msee afanikiwe zaidi, sekta most unafaa uangalie ni take money as appreciation. Mtu ameona hii ni kitu mzuri unafanya, chukua hii. Otherwise ukiitake kama the main factor, mafanikio inakuwa too slow.
Wanasema jituze ningali hai, ama mtuze angali hai.
Mtuze angali hai. Hata feel ni more better kuliko nilipe nifanye. Unaona? So mostly na feel wasanii wengi mafanikio iko slow juu. Pia mi nikianza hivyo ndo ilikuwa slow juu. Naangalia ka silipwi hapa siendi, siangalii energy. Najua I'm a spiritual person. Mi ni mtu napenda kuangalia the spiritual side of life. Hiyo ni tofauti na religion. Hiyo ni topic ya baadaye, lakini to my spiritual self naangalia energy. Yani tukipatana siku ya kwanza, before mimi ama before tuongee ama before tufanye chochote, tume already environment tumekaaje.
Naam.
Already we ni mtu naweza kuongelesha nikaa tunajuana na tujuani, ama we ni mtu nitanyamaza tu basi tunyamaze. Juu hiyo kila mtu ana feeling hiyo, kuna conscience ama sijui, okay, nitaita tu vibrations and energy yenye unaweza patana na mtu ni siku ya kwanza lakini ashakukera. Hiyo ni life, spiritual energies. Kuna mtu utapatana na hiyo feel ni kama mshaipatana. So hizi ni mavitu ukiangalia inakusaidia kuchagua watu wa kwenda na. Juu mi jana nilikuwa naongea na watu fulani nikiwaambia hakunanga kitu kama bahati. Hakunanga, yani luck is when opportunity meets hard work. Mi nikijipata ama wewe umejipata mahali kumbe kuna presenter fulani pia alikuwa hapo, tuseme umeenda kujivinjari kwa klabu ama uko tu nje unatembea, alafu unaona kuna mtu anafanya kitu na anatafuta mtu na wewe ndo uko na hiyo skill, so like wewe umejipata pahali at the right time, unaona? So ni when opportunity meets hard work, ili ukue place ka hiyo, basi umekazana kukua hapo ndo.
Besila, labda kidogo jifanye kwamba labda ulikuwa unakwenda safari fulani, umetoka studioni ukapata jamaa wale bodaboda pikipiki wamesimama pale, unaanza kuhisi, maanake ni wengi, labda mmoja kati yao ndiye atakubeba, si wote, alafu wewe unajigonga na mtu mmoja, unaona.
Haya. Si wote.
Sijui kama ndo unajaribu kuleta kwamba ile hisia zako, yani kule kutagusana na mtu kunategemea Mwenyezi Mungu na vile wewe mwenyewe ulivyo, na ile chemistry ambayo ulikuwa unasema.
Hiyo hata ikue wapi, boda, matatu, mi naaminingi kila kitu iko na reason yake. Hata ili ni kama jana, jana tulikuwa na wewe tuliona hiyo reason. Mi nilikuwa naenda, inaitwa aje, nilikuwa naenda kutafuta actors, nikapata Awinja anashoot kitu yake. Sikuwa hata nimefikiria juu ilikuwa niende kwingine, lakini unasikia tu kitu inakuambia enda. Enda hapa hata kama umechelewa, enda uone kama utawapata, enda basi ujue ni wapi. Mi unajaribu kujiambia, nimechoka, ni 5 jioni. So uko, once umefuata sauti ndani yako, juu hiyo sauti ndo saa tunaiita Mungu. Nikawa nasemanga kila mtu ako na Mungu na shetani wake.
Na ndio maana ukasema mtu akatai wito bali lile aitwalo.
Hatuwezi laumu Mungu, hatuwezi laumu shetani juu kenye hawa wanaleta ni choices. Sasa wewe kaa controller unachagua nini? So ndo maana nasema ni rahisi u create mafanikio yako ukijifuata vizuri, na hiyo inaanza na kujijua. Juu saa mimi nililearn kujisikiza.
Kujitambua.
Ujue saa ingine ukijisikiza, you are still the most probable destroyer of yourself. Yani wewe ndo unaweza jimaliza na wewe ndo unaweza jijenga before ufikirie mtu mwingine kukujenga ama kukuokoa. So once umejua hiyo inakusaidia kuchagua marafiki, juu inakusaidia kuchagua pale unaenda. Juu si kila mahali naitwangwa naenda.
Oe, producer wangu anaambia kwamba wakati umetupa kisogo, na kama tujuavyo ni kwamba wakati ni ukuta, ukiufuata utakukung'uta. Kimsingi ni kwamba ningependa kukuuliza maswali ya iskrimu kiasi cha haja kabla hujang'oa hapta.
Wimbo wako ambao umekupagawisha, wimbo ile bab kubwa, wimbo ambao kidogo yani imekuteka bakunja kwenye moyo, ni wimbo gani?
Ngoma yangu Blood on My Eyes.
Naam.
Na inaongelea ni kaka yangu wa damu alikuwa amenisaliti situation fulani siwezi ongelea, so ili nisimwekee hiyo hasira, juu wenyewe ilikuwa makosa yangu kumwekea hata imani in the first place, so ili nisimwekee hasira niliweka yote kwa ngoma.
Kisa na maana? Naam.
Vile nilikuambia mwanzo, hasira unaiweka place inafaa ili usiiweke kwa watu.
Na wimbo gani wa mshikaji mwingine ama msanii mwingine ambaye kidogo pia inakutaka bakunja?
Msanii specifically tutasema Diamond Platnumz kutoka Tanzania.
Wimbo gani?
Ngoma mbili specific, Baila na Sikomi. Storytelling, beat, like artistry of the song ni too powerful. And hizo ndo vitu napenda kuangalia.
Vipi msukumo wako wa maisha ni upi? Ni nini kinachokusukuma katika maisha?
Tuseme ni ndoto yangu.
Ndoto.
Kila siku naamkanga nikisema ni leo. Kasi leo, unaamka tena kesho kusema ni leo.
Yaani wewe unaamua tu kukimbizana na ndoto yako.
Na mi kila siku naamini tu lazima ikuwe kwa akili kwanza. Ndo saa tuitoe kwa akili tuilete kwa mkono.
Bila kudukua kazi ya mtu mwingine.
Bila kutoa kazi ya mtu mwingine juu story ni mingi. Wewe ukijiangalia huku nje unaongeanga vitu ngapi? Hiyo yote ukileta katika art, umetoa vitu mingi sana. Yeah.
Neno lipi la Kiswahili ambalo labda huwa ni la ajabu kwako wewe kulitamka, kulinena ama kulieleza mbele ya mtu yoyote?
Tuseme siwezi tumia kikusitikisha hiyo. Naona sasa imeshanitatiza.
Kinachokusikitisha.
Kikusitikishacho, ndio hiyo nimeipata sasa.
Ehe. Sasa ukiangalia kwenye darasa sasa, labda ukienda katika ile Kiswahili fasaha, kuna yale matumizi ya amba ambacho kinakusikitisha. Ukiondoa amba itakuwa kinachokusikitisha. Ukiweka katika o tamati itakuwa kikusikitacho.
Oh, si kikusitikishacho.
Hicho ni Kitanzandimi unavyotamka.
So nimekuwa wrong the whole time.
Ah, uko sawa. Neno hilo kidogo ndo linakutatiza katika matamshi, sio?
Hiyo yenye naonanga inafaa badilishwa kwa kamusi maybe shoga tu. Hiyo at least wakibadilisha tena.
Ah, shosti, neno shoga latumika kwa Watanzania.
Shosti tena. Oh.
Shosti yani shosti, shoga. Hilo neno kidogo ni la kike, watoto wa kike wenye hirima ama umri ambao una, yani umri wale ambao wana umri ambao wanatoshana ndio itana mashoga. Ukienda kule mwambao wataitana, ah, shogangu njoo tutandike mkeka, labda tuzungumze tule nyama ya ulimi, labda waelezane mambo fulani.
Basi hiyo ibaki huko Tanzania.
Ibaki Tanzania.
Kenya tutapigana.
Kenya mambo hayo upendi mambo ya kishosti, sio eh?
Kishosti.
Ah, ndio hivyo. Ni wakati gani ulijua muziki ndio njia yako mwenyewe?
Actually sikujua, muziki ilikuwa escape.
Naam.
Nilizaliwa Kayole, so nilikuwa kwa mambo ya gangs na vitu kaa hizo mingi mingi. Kuona watu wakikufa kila siku like hiyo vile Gaza Portmore zilikuwa, so part and parcel, hiyo ndio ilikuwa life yangu ya grow up. Violence ya 2007 ikikupata pia we nje. Unaona, so vitu kaa hizo zikafanya the only way kuhepa hapo.
Naam.
Si kuenda rehab ama juu hauwezi saidiwa unless hutaki kujisaidia.
Ah.
So nilipeleka hiyo trauma yote kwa mziki juu place naweza lia shida zangu bila kutaka validation ya mtu.
Safi. Labda umpatie yule mtazamaji takrima zako za mwisho.
Kwanza naweza sema naanza kushoot movie August, so natafuta ma actors and actresses wenye watatokea. Inaitwa One Shot, so hiyo ndo currently I'm working on. Name is The Sinner Made It. I mean CEO ya kampuni yangu Young Clan Entertainment. Yeah, find me on all platforms hivyo, na bas ukini message tutajua mengine. Hapa tunaongea na watu wengi sasa, lazima unipate ndo nijue unataka kuambiwa nini.
Mtazamaji, wanasema jungu kuu halikosi ukoko, na mshikaji hapa ashakwambia, amekutapikia yote ambayo uliokuwa ukitaka kusikiliza kwa masikio yako ama makobole yako ya masikio. Tuonane Jumapili ijayo. Nimekuwa wako Padironga Masaalam. Kwa heri.